Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha na kutupa nguvu ya kuhudhuria katika vikao vya kheri. Hii ni neema kwa hakika, miongoni mwa neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu ni kule kupewa fursa hii ya kuhudhuria hapa, lengo na shabaha kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo halipendwi na watu wengi, jambo ambalo halipendwi na vijana. Sasa vijana wanapoacha majukumu yao, kazi zao, mapumziko yao, wakaja kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hii ni neema. Leo ni vijana wangapi ambao wameishia huko mtaani, hamna wanachokifanya cha maana, lakini pia hata wanapowaeleza waje wakae hapa, wao wanaona kama vile ni kupoteza muda, kwamba siwezi nikaenda nikakaa hapo nikapoteza muda. Sasa Allah akikupa taufiki hii ya kukaa katika vikao kama hivi, wallahi hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu al-usul thalatha, leo tutaanza Allah subhanahu wa ta'ala la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahadun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yarda, haridhiki, haridhii, an yushraka ma'ahu, kushirikishwa pamoja naye, fi ibadatihi, katika ibada yake, ahadun, kushirikishwa na mtu wa aina yeyote au kushirikishwa na kitu cha aina chochote. Ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anatakiwa afanye ibada asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Athani ya pili, anna Allah la yarda, Allah haridhi, an yushraka ma'ahu ahadun, kushirikishwa pamoja naye na yeyote, fi ibadatihi, katika ibada yake. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema hadhihi almas'alatu, mas'ala haya mutaalliqatun bilmas'alati alula, Yanafungamana na masala ya kwanza. Lianna alula, kwa sababu masala ya kwanza hiya bayanu wujubi ibadati llahi, masala ya kwanza nayo ni kubainisha uwajibu wa kumwabudu Allah, wattibai rasuli sallallahu alayhi wasallama, na kubainisha uwajibu wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa maana shahadataini, na hiyo ndiyo maana ya shahada mbili. Maana shahadatu an la ilaha illa Allah, ni maana ya kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na kushuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Hii ndio ilikuwa ni masala ya kwanza. Wal mas'alatu thaniya, masala ya pili, anna al-ibadata, hakika ibada, idha khalataha shirkun, inapochanganywa na ushirikina. Idha khalataha shirkun, inapochanganyikana na ushirikina, fa innaha la tuqbalu, ibada hiyo haitokubaliwa. Li'annahu la budda an takuna al-ibadatu khalisatan liwajhi llahi azza wa jalla, kwa sababu hapana budi ibada iwe imetakaswa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman abada Allah, yeyote atakayemwabudu Allah, wa abada ma'ahu ghairahu, na akaabudu pamoja na Allah kitu kingine, fa ibadatuhu batilatun, ibada yake ni batili. Wa wujuduha kaadamiha, na kupatikana ibada hiyo ni kama vile kutokupatikana, kuwepo kwake ni kama vile haipo, haina maana yani. Lianna alibadata, kwa sababu ibada la tanfa'u illa ma'al ikhlas, ibada hainufaishi isipokuwa pamoja na ikhlasi. Wat-tauhid, na ibada hainufaishi isipokuwa iwe pamoja nayo na tauhidi. Kwa hiyo ili ibada ya mtu iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa ibada hiyo ifanywe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo iwe na ikhlasi. Lakini sharti ya pili, ibada hiyo iwe ina tauhidi. Amepwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha khalataha shirkun, ibada inapochanganyikana na shirki, fasadat, ile shirki inaharibu ile ibada. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilaika, hakika umeletwa wahyi kwako wewe Muhammadi, wa ila alladhina min qablika, na ulipelekwa wahyi kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluka, matendo yako yataporomoka, matendo yako yataharibika, wala takunanna minal khasirina, na utakuwa ni miongoni mwa wenye hasara watakaoingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii inatufahamisha ya kwamba yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akaingia katika ushirikina, shirki inaporomosha na kuharibu ibada zake alizozifanya kabla hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tukatahadharishwa sana na masala mazima ya ushirikina, kwamba shirki ni kitu kibaya. Watu wanatakiwa kuwatahadharisha watu na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhanahu, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku, na lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum, vingeporomoka kwa wao, vingeharibika kwa wao, ma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyafanya.
Falibadatu la tusamma ibadatan illa ma'a tauhid, ibada haitoitwa ni ibada isipokuwa iwe pamoja na tauhidi. Ibada haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na haitokuwa ni ibada isipokuwa mwenye ibada hiyo awe ana tauhidi, sio mshirikina. Kama anna salata, kama ambavyo swala la tusamma salatan, huwa haiitwi swala na wala haikubaliwi illa ma'a tahara, isipokuwa swala itakubaliwa ikiwa mwenye ibada hiyo ana tahara, ikiwa mwenye ibada hiyo ana udhu. Lakini kama mtu ataswali bila ya udhu, ibada hiyo itakubaliwa? Kwa hakika ni kwamba ibada hiyo haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenyewe hana tahara, hana udhu. Kwa hiyo mtu anapofanya ibada na hali ya kuwa yeye ni mshirikina, ibada zake hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha khalata shirku al-ibadata, shirki inapoingia katika ibada, shirki inapochanganyikana na ibada, afsadaha, shirki hiyo inaiharibu ibada. Kama anna at-taharata idha khalataha naqidun min nawaqid al-wudu'i, kama ambavyo tahara inapoingiliwa na kitu kinachotengua udhu, afsadaha wa abtalaha, tahara hiyo au jambo hilo litauharibu udhu na kuubatilisha udhu. Inatakikana mtu awe ni mwenye kutawadha upya. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, yajma'u Allahu fi kathirin min alayati, Allah huwa anakusanya katika aya nyingi, baina al-amri biibadatihi, kati ya kuamrisha kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wanahai ani shirki, na kukataza kunako na ushirikina. Aya nyingi, dalili nyingi, hadithi nyingi zinapokuja kuamrisha ibada, hapo hapo zinakuwa ni zenye kukataza watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waabudu llaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na jambo lolote. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 36. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo, lakini wakati huo huo kakataza jambo. Ameamrisha nini? Ameamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ameamrisha ibada na akakataza nini? Shirki. Akakataza watu wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na akasema Allah, wama umiru, na wanadamu hawakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kuacha mila zingine zote na kufuata mila ya Uislamu. Kwa hiyo wanadamu na majini hawakuamrishwa na Allah isipokuwa wameamrishwa wafanye nini? Kwanza wafanye ibada, lakini pili wamtakasie yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakasie dini yake. Waqala azza wa jalla, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin, hatukumtuma mtume yoyote aliyekuwa kabla yako, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunampelekea wahai mtume huyo. Wahai unasemaje? Annahu la ilaha illa ana, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Fa'budun, basi niabuduni mimi, basi niabuduni mimi. Hiyo ni Suratul Anbiya aya ya 25.
Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi. Fihi amrani, ndani ya maneno haya kuna mambo mawili. Fihi nafyu shirki, ndani yake kuna kukatazwa na ushirikina. Wa fihi ithbatu libada, na ndani yake kuna kuthibitisha ibada lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anaposema la ilaha illa Allah, hapa kwanza anapinga kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, waqadha rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu, kwamba msiabudu, illa iyyahu, isipokuwa muabuduni yeye. Suratul Anbiya, hiyo ni suratu Al-Isra aya ya 23. Katika aya nyingine Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumepeleka katika kila umma mtume, akawaambie nini, akawaelekeze nini? Anibudullaha, kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume aliyetumwa na Allah alikuwa anapewa maelekezo haya na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibu taghut, na wajiepushe na mashaitani, na wajiepushe na shirki. Hiyo ni Suratu Nahli aya 36. Qarana baina ibadati llah, Allah ameoanisha kati ya kumwabudu Allah wajtinabi taghut, na kujiepusha na mashaitani na kujiepusha na ushirikina. Lianna ibadata Allah, kwa sababu ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala la takunu ibada, haitokuwa ni ibada illa ma'a ijtinabi taghut, isipokuwa ibada itakuwa ni ibada ikiwa ibada hiyo iko pamoja na kujiepusha na mashaitani, iko katika kujiepusha na shirki. Wa huwa ashirku at-taghuti, hapa makusudi yake ni nini? Ni ushirikina. Qala ta'ala, Allah anasema faman yakfuru bit-taghuti, yeyote ambaye atayakataa mashaitani, yeyote ambaye ataukataa ushirikina, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu atakuwa amekamatana na kamba imara, huyu atakuwa ameshika kishiko imara. La mfisama laha, hakikatiki kishiko hicho, hakikatiki, kamba hiyo haikatiki, na kamba hiyo ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hiyo ni Suratul Baqara aya 256. Falimanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la yakfi illa ma'a al-kufri bit-taghut, imani haitoshi isipokuwa imani hiyo iwe ni pamoja na kuyakataa mashaitani, iwe ni pamoja na kuukataa ushirikina. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukawa na imani kama haukatai ushirikina. Na jambo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo Shekhe ameelezea katika zile nawaqidhul Islami, vitenguzi vya Uislamu. Anasema man lam yukaffir almushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum, Shekhe anasema kafara. Mtu ambaye hawakufurishi washirikina, anamwona mshirikina anafanya shiriki, hamuoni kwamba ni kafiri, au akawa Na shaka shaka juu ya ukafiri wake, huyu naye mbona anaonekana kama vile ni shekhe mkubwa sana, kweli huyu atakuwa ni kafiri kweli? Mbona anavaa kanzu, anavaa kilemba vizuri, pamoja na mambo haya anayoyafanya, mimi siamini bwana, na wala siitakidi kwamba huyu ni kafiri. Ana mashaka mashaka juu ya ukafiri wake, au akasahihisha na akaona madhehebu yake na mwenendo wake ni sahihi, hapo mzee wewe utakuwa umeshakufuru, umeshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa imani peke yake haitoshi, isipokuwa itatosha pale utakapoukataa ushirikina na kuwaona washirikina ni watu wabaya. Wa illa, na kama si hivyo, falmushrikuna yu'minuna billah, washirikina wao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likaunihim lakinnahum, lakini wao yushrikuna bihi, wanamshirikisha Allah. Allah anasema wama yu'minu aktharuhum billah, na wengi wao hawamwamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Hiyo ni Suratu Yusufu aya ya 106. Bayana subhanahu wa ta'ala anna indahum imanun billah, Allah amebainisha ya kwamba hakika watu wao wana imani, walakin yufsidunahu bishirki, lakini wanaiharibu imani hiyo kwa wao kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, na Allah atukinge na hali hiyo. Hadha maana qauli Sheikh, na hiyo ndiyo maana ya kauli ya Sheikh aliposema anna man abada Allah, hakika yule atakayemwabudu Allah, wa ataa rasula, na akamtii mtume, fa innahu la yushriku billahi shay'a, hakika yeye hamshirikishi Allah na jambo lolote. Lianna Allah la yarda, kwa sababu Allah haridhii an yushraka ma'ahu ahadun, kushirikishwa pamoja na yeye na yeyote, fi ibadatihi, katika ibada yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haridhii ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na ushirikina. Shiriki ni kitu kibaya, shiriki ni jambo baya. Watu wanatakiwa kujitahidi kuupiga vita ushirikina na kuukataza, ili ifikie jamii iwe ni yenye kumtambua Allah, ili ifikie jamii iwe na tauhidi, ili ifikie jamii iwe inafanya ibada zao na ibada zao zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fima yarwihi an rabbih, katika hadithi ambayo anaipokea kutoka kwa Mola wake. Hiyo inaitwa ni hadithi gani? Hadithi al-Qudsi. Qala Allah ta'ala, Allah anasema ana aghna shurakai, mimi ninajitosheleza na washirikina. Ana aghna ani shirki, mimi ninajitosheleza na washirikina. Ani shirki, katika kushirikishwa najitosheleza. Faman, kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuingia katika shirki. Ukiingia katika ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala anakuacha pamoja na hiyo shirki, anakuacha pamoja na hicho unachokiomba. Kama ni sanamu, anakuacha pamoja na sanamu lako. Kama ni pango, anakuacha pamoja na pango lako. Kama ni kaburi la walii fulani, anakuacha pamoja na kaburi la huyo walii. Kwa chochote ambacho unacho na unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha pamoja na jambo lako hilo. Sheikh Fauzan anasema hunaka qaumun yusalluna, Kuna watu ambao wanaswali, wayashhaduna, na wanashuhudia alla ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na wanakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wayukthiruna min dhalika, na wanazidisha kuyataja maneno hayo. Wayasumuna, na wanafunga. Wayahujuna, na wanahiji. Lakinnahum yad'una al-adriha, lakini wao wanayaomba makuba. Al-adriha, yani yale makuba ambayo yanajengewa juu ya makaburi, linajengewa linawekwa kitu kama mwezi, wengine wanaweka makuba, si mnayafahamu makuba jamani? Mnayafahamu eh? Yanajengwa hata kwenye misikiti mbalimbali. Msikiti unajengwa alafu linajengwa kuba kubwa linawekwa pale juu. Sasa makaburi mengi ndio yamewekewa yale makuba. Utakuta limejengewa lile kuba, basi watu wanakwenda wanafanya ibada katika maeneo hayo. Kwa hiyo Sheikh anasema utawakuta watu wengi wanaswali na wanashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, na wanasema maneno hayo kwa wingi, lakini pia wanafunga na wanafanya ibada ya hija, lakini wao wanaomba hayo makuba. Wayabuduna al-Hasan wal-Husain, na wanamwabudu nani? Hasan na Husain. Katika majumba mengi ya hawa ambao wanamwabudu Hussein, utakuta katika majumba yao wameandika ya Hussein, au katika magari yao wameandika ya Hussein, au katika misikiti yao wameandika ya Hussein, kwamba huyo ni Mungu wao wanamuomba. Siku moja nilikuwa naangalia clip moja, wanapiga simu bwana. Sasa sijui wanapiga simu inapokelewa na nani. Wanapiga simu wanasema kwamba hiyo simu ni ya Hussein. Wanafurahi kwamba wamepata simu ya Hussein, wanawasiliana naye, wanamueleza matatizo. Kwa hiyo kila mmoja anamueleza Hussein matatizo. Haelezwi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaelezwa Hussein. Hawa watu si wewe? Ha? Na wallahi sijajua kwamba hiyo simu wanapigaga wapi simu. Kwa kweli mashia ni shida. Wako busy kila mmoja na ya Abalani sijui na nini ya Hussein, anaeleza matatizo yake yote anaeleza. Sasa sijajua anayepokea hiyo simu ni nani. Watu wanaweza wakadanganywa, mtu akatengeneza simu ikatolewa kwamba hii ni simu ya Hussein, mtu mwenye matatizo atapiga, mtu amekaa mahala anapokea simu. Sawa bwana, nimesikiliza matatizo, nitayaondoa matatizo hayo, lakini natakiwa utume vocha hapa kidogo kwa namba hii hii, tuma vocha ingia hapa. Haki ya Mungu ile itatumwa kwenye hiyo namba mpaka itashindwa kupokea. Hey, watu wanatuma na wanaamini kwamba simu hiyo ni ya Husaini. Kwa kuna watu ambao wanamwabudu Hussein wala Al-Hasan wal Hussein, wanamwabudu Hasan na Hussein. Hasan na Hussein ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watoto wa nani hao? Watoto wa nani? Watoto wa Ali radhiyallahu anhu. Walbadawi, na kuna watu ambao wanamwabudu Badawi, wa fulanan wa ilanan, na fulani na fulani. Watu wengi wanawaomba, wengine wanamuomba Jailani, Abdul Qadir Jailani. Aghithna, aghithna. Hamjaimba nyinyi haya mambo? Hamjaimba nyinyi? Aghithna ya Jailani, aghithna ya Jailani, aghithna. Hamjaimba nyinyi? Asenyi mmezaliwa kwenye sunna. Alhamdulillah. Watu wameyaimba haya. Ha? Tuokoe, tuokoe, aghithna, tuokoe, tuokoe ewe Jailani, tuokoe. Abdul Qadir Jailani ni shekhe mkubwa. Hakuna mahala popote ambako ameelekeza watu wao wanamwabudu, hakuna. Lakini watu waliamua tu kwamba wakaamua kumwabudu na kuelekeza matatizo yao kwake yeye. Wayastaghithuna bil amwati, na wanaomba nusura kwa watu waliokufa.
Haulai ibadatuhum batila, watu hawa ibada zao ni batili. Haulai ibadatuhum batila, watu hawa ibada zao ni nini jamani? Ibada zao ni nini? Ibada zao ni batili, ibada zao hazitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum yushrikuna billahi azza wa jalla, kwa sababu wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhlituna alibadata bishirki, wanaichanganya ibada na ushirikina. Fa amaluhum batilun, matendo yao yatakuwa ni batili. Habitun, ni yenye kupomoka. Hatta yuwahidu Allah azza wa jalla, mpaka wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukhlisuna lahu alibada, na wamtakasie yeye ibada. Wayatruku ibadata ma siwahu, na waache kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja nilitoa mfano hapa, tulienda dawa mahala fulani vijijini kule, tukapita eneo fulani tukakuta watu wanatambika, yani wako makaburini, wanatambika wako makaburini. Baada ya muda kidogo pakaadhiniwa, wakasikia dhana, wakasitisha yale matambiko yao na wakaondoka wakaenda msikitini wakaswali, kisha baadaye wakarudi wakaendelea na matambiko yao. Yani watu wanaona ni kitu cha kawaida kabisa. Katika vitu ambavyo watu wanaviona vya kawaida ni shirki. Wewe ambaye unakataza ushirikina, watu ndio wanakushangaa wewe. Yaani watu walikuwa wanatakiwa wawashangae wale ambao wanamshirikisha Allah, lakini watu wanamshangaa yule ambaye anawakataza watu katika ushirikina. Wanakushangaa. Na wakati mwingine wanasema huyu bwana hajamkuta, yakimkuta atakuja tu huku tuliko sisi. Huyu anakataza ushirikina, anakataza shirki kwa sababu hajapatwa na mambo haya, hajaumwa, hajakosa kazi, hajafanya nini na nini na nini. Akipatwa na mambo hayo lazima atakuja huku. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunatakiwa tufanye kazi kubwa kuwalingania watu katika tauhidi na kuwakataza ushirikina. Tunatakiwa tufanye kazi kubwa, na kazi hii tuifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi hii tuifanyeni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati tunafanya kazi hii tujipambe pia na suna. Tujipambe na nini? Na suna. Kwa sababu unapowakataza watu katika shirki, watu wanachukia na washirikina wanachukia na wanaweza wakakufanyia chochote. Kuna kijana mmoja, sikumbuki ilikuwa ni kijiji gani, siku za nyuma nyuma hapo, amesoma majengo, aliporudi kijijini kwao Kondoa, akaanza kupambana na washirikina, wazee wale mashirikina yale, anakemea shirki. Siku miongoni mwa siku, sijui alikuwa anafanyaje, kikaruka kijiti kikampiga jicho hapa. Alihangaika na hilo jicho, alikwenda kila mahala, jicho alitibiki. Wakamleta Arusha, ndo tukaja tukamsomea somea, akapata kanafuu. Baada ya kufanya hivyo, wao wanasema hizi ni karama zetu. Anakuja anatutukana hapa, hizi ni karama zetu, tumemuombea dua, kumbe wamemloga. Kwa watu wa kawaida wanaona wazee sio mchezo, wana karama. Hizo sio karama, huo ni uchawi. Sasa tunatakiwa tujipambe kisuna kikweli kweli, tufuate suna, tufanye mambo ambayo ni sababu ya sisi kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye mambo ambayo ni sababu ya sisi kuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yapo mzee, unapoingia katika mlango huo, japo hivi sasa wamepungua pungua nguvu, sio kama zamani. Yaani wakati sisi tunaanza dawa ilikuwa hali ni tete, hasa maeneo ya kijijini ilikuwa sio mchezo.
Na wakati huo Allah alikuwa anatulinda na mengi kutokana na ile tauhidi. Mnafahamu ile tauhidi na msimamo wa kimutawasito, mnaufahamu? Mkali, sio mchezo. Mimi nilikuwa napambanaga na mshirikina mmoja yuko kule kijijini. Alikuwa na tabia ya kututukana. Nikisikia ametutukana, nitatafuta nauli kwa namna yoyote ile niende. Yaani hana hasa ninaposikia kwamba kuna tukio fulani, nitakwenda nikampiga radi hapo hapo. Tunampiga radi na yeye yuko hapo hapo. Sasa wazee walikuwa wanaogopaga kweli, huyu jamaa anajiamini vipi? Anapambana na huyu jamaa. Nakumbuka kuna siku aliwatahadharisha watu wasilete vijana kuja kusoma Arusha. Msipeleke kule, ni mawahabi wabaya kabisa wale, msipeleke watu kwenda kusoma Arusha. Watu wakaelezwa. Baada ya kutoka pale, kuna mwenzangu ambaye tulikuwa tunasoma pamoja, yeye ilikuwa ni likizo, mimi nilikuwa sijaenda likizo, yeye alienda, tukashambuliwa na yeye yuko hapo hapo, hakuweza hata kujibu. Aliporudi anakuja kunieleza, anamwambia hapana, umefanya mbaya, huyu alikuwa anatakiwa ajibiwe hapo hapo. Nikasikia kuna maulidi. Maulidi. Nikasema hapa hapa, hayo maulidi nitayahudhuria hayo maulidi. Basi bwana, tukaenda, nikasafiri nikaenda, nikafika kesho yake ndio maulidi. Nikafika maulidini. Baada ya kufika maulidini, bahati nzuri msoma ratiba alikuwa ni baba yangu mdogo, ndio alikuwa ni msoma ratiba ya maulidi. Nikamwambia mzee, hebu nione hiyo ratiba. Akanionyesha. Nikamwambia hebu niweke mimi hapa. Niweke hapa. Yaani anitangulize kabla ya yule huyo mshirikina hajaongea, sababu ndio shekhe anayetegemewa maeneo hayo. Sheikh Shabani unamkumbuka bwana, unamfahamu? Unamjua eh? Sio mchezo yule. Yuko hai mpaka sasa hivi yupo. Japo kwa amechoka choka lakini yupo. Basi bwana nikawekwa. Wakaanza kwanza na milango yao ile, wakasoma mlango wa kwanza, kaja wa pili, kapiga kaswida kidogo, watu wakacheza cheza, kaja watatu, kaja wanne hapo kiamu. Kiamu. Ule mlango ambao mtume anahudhuria hapo. Mtume anahudhuria. Mlango wa nne huo. Baada ya hapo nikapewa nafasi bwana, nikasimama. Basi baada ya kupiga mukaddima nikawaambia, nikaelezea fadhila za elimu. Nikawaambia kutokana na fadhila hizi ambazo nimezieleza, anapotokea mtu anawaambia kwamba msipeleke watoto wenu kusoma, mtu wa namna hiyo mtamuelewa jamani? Na kule kijijini watu wanapendaga kuitikia kweli, wakaitikia wote, hatutomuelewa mtu wa namna hii jamani, huyu si atakuwa ni mwehu? Sema huyu atakuwa ni mwehu. Yuko. Nikaona uso umebadilika mzee. Lakini nikamtwanga nikatwanga nikatwanga. Basi kafikia mahala nikamaliza, nikakaa. Na nikataja wazi kwamba kuna mtu ambaye alisema ndani ya msikiti huu kwamba watu wasipeleke watoto kusoma Arusha, na amezungumzia ndani ya msikiti huu. Huyu mnatakiwa msimsikilize, huyu ni mwehu, achane naye. Basi bwana, baada ya kumaliza nimekaa, akamfuata msoma ratiba akamwambia, bwana niko wapi mimi? Akamwambia baada ya kusiji kitu gani na kitu gani, kwa hiyo bado uko mbali kidogo kwenye ratiba. Akamwambia bwana, naomba nisogeze, naomba nisogeze, huko uliko niweka ni mbali. Basi akasogezwa, wakapiga mlango mmoja, wakapiga kaswida, akakaribishwa, akasimama. Ni mwanasiasa, anapiga siasa. Basi akaongeongea mambo yake, baadaye akasema, jamani, kwa kweli watu wapeleke watoto wakasome, watu wapeleke watoto wakasome. Haya maneno yaliyozungumzwa hapa, kuna mtu alizungumza kuwakataza watu wasipeleke watoto wa Arusha kusoma, kwa sababu nasikia alitumia neno fulani la Kinyaturu, aliwaambia Wanaokwenda kusoma Arusha ni mafafe. Nani Mnyaturu hapa? Anaweza akatufasiria hiyo. Mafafe. Nani? Ah, Kisangiro hiyo hamna kitu. Shabani, tufasirie bwana, ifafe ni nini? Ifafe kuna, mnafahamu mtama? Mtama mnaufahamu? Ule mtama kuna kuaga na ule mtama feki ambao ukiwa tayari ukitikisa namna hii unaporomoka wote chini. Mnaufahamu? Mnaufahamu? Ni mtama fulani ambao ni mtama feki, haufai hata kula. Kwa hiyo unapokuwa uko tayari unaona kama yule umeiva, lakini ukishika ukitikisa namna hii wote wanaporomoka chini. Ndio hiyo kikwetu tunaita mafafe. Kwa hiyo anasema wale hamna kitu wale, yani hata ukienda kusoma huko hamna, hawana elimu. Akasema jamani, hapa mimi kwanza sijasema maneno haya na hakuna mtu aliyewahi kuyasema maneno haya katika msikiti huu. Sasa hawa wanaowaambia ndio hawa hawa waliowaeleza siku ile kwamba msiwapeleke watoto wenu kwenda kusoma huko. Kwa hiyo akasema maneno haya sio ya kweli, nasema watu wapeleke watoto wakasome. Sasa nilifikiri labda atakuja kunipiga radi, akaniunga mkono. Basi baada ya hapo alipotoka, baadaye wazee wakamwambia, mzee, si wewe ndio ulizungumza maneno haya hapa, mbona umekataa kabisa mbele za watu pale? Akasema bwana, yule jamaa hafai, yule anataka kunichongea hapa, yule jamaa hafai kabisa, na kuanzia leo sitaki kumuona kwenye msikiti wangu. Ukimuona, asema huyu nikimuona hapa ni kumfukuza tu. Yaani huyu hatokaa ingie tena kwenye huu msikiti. Hapa haingii. Nikiwa mimi niko hai, hatoingia hapa tena. Wazee wakaja wakaniambia alivyosema. Kwa sababu yeye yuko kijiji kingine na mimi ni kijiji kingine, kwa hiyo ni vijiji viwili tofauti. Baada ya kupata taarifa hiyo nikasema nilikuwa nataka kusafiri, sasa sisafiri na kwenda kuingia kwenye msikiti nione atanifanya nini. Nilipopata taarifa siku hiyo nikapanga nitakwenda magharibi, nitaswalia pale kwenye ule msikiti. Nikaenda bwana, kabla ya magharibi kidogo hivi kama dakika 20 au nusu saa, nikanyokea kwake nyumbani. Basi nikamkuta amekaa pale, nikamsalimia, nikamwambia bwana, mimi sina udhu. Akaita maji, maji yakaletwa, nikatawadha. Basi tukaenda msikitini, tukaingia. Wazee wanaangalia, nitakatazwa kuingia msikitini au nitapigwa au nitafanywaje? Nikaingia msikitini. Pakaadhiniwa. Baada ya adhana kuadhiniwa, anaambia shekhe, tangulia utuswalishe. Nikamwambia hapana, na mimi nakataa makusudi ili watu wote waone kwamba ananiambia niswalishe, wasije wakaona kwamba nimevamia. Shekhe bwana, karibu bwana uswalishe. Nikamwambia hapana, swalisha shekhe, wewe ni shekhe mkubwa, swalisha, wewe ndio imamu hapa. Nikamwambia hapana, nyinyi mnakuja mara, mara, mara moja moja, tangulia tupate baraka zako. Nikamwambia sawa bwana, nikatangulia nikaswalisha. Wazee baada ya hapo wakasema huyu si mtu huyu. Huyu si mtu huyu. Kwa hiyo wazee wa namna yetu tulikuwa tunapambana nao, mzee sio mchezo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakulinda kutokana na tauhidi yako, ile tauhidi uliyokuwa nayo. Watu walikuwa naona basi huyu jamaa inawezekana ni mchawi kuliko huyu shekhe. Kama anaweza akamvamia huyu mzee na akamwambia maneno makali na mzee amenyamaza hasemi kitu, huyu atakuwa ni mchawi kuliko huyu. Kumbe ni ile tauhidi. Allah ananilinda kutokana na tauhidi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wachawi hawa wapo, tuweni makini, tukae, tuishi kisuna hasa udhu, adhkari, kusoma Qur'ani. Nakumbuka hata wakati nimeingia kwenye uwanja wa dawa, nafanya dawa huko Upareni huko. Huko ndio ushirikina umejaa huko. Baada ya kufundisha fundisha, baadaye wanakuja kunigundua huyu jamaa kumbe si mwenzetu, huyu ni kule wanaita dini mpya. Huyu jamaa bwana amekuja na dini mpya, muondoeni. Sasa mzee wa kitongoji hicho, kuna mzee mmoja alikuwa ni mchawi kweli. Akasema huyu sina muondoa mara moja mimi, huyu sina muondoa mara moja huyu. Huyu niambieni tu namuondoa mara moja. Akamwambia bwana huyu mtu wetu. Basi kabla ya kuniondoa kwanza anakutumia mtu. Mzee bwana anasema kama bado unahitaji kuishi uondoke hapa, isifike tarehe fulani. Takiwa uondoke hapa. Yaani wazee waliposikia habari hiyo, wazee wakawa na wasiwasi. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamewaambiaga wewe siku fulani na kuondoa. Siku ile siku hiyo mtu anakufa.
Aliwahi kumwambia mpaka na ndugu yake, wewe siku fulani nakuondoa, na kweli siku hiyo akafa. Na ndugu yake akasema, mimi nikifa huyu jamaa asije kwenye jeneza langu, asije kwenye msiba wangu. Na siku hiyo na yeye akaenda kwenye msiba. Kwa taarifa ambazo tunahadithiwa na wenyeji. Watu wanatoa jeneza ili wakazike, jeneza alikutoka pale mlangoni. Watu wanatoa jeneza, jeneza alikutoka mzee. Watu wakasema, jamani, kuna mzee hapa aliambiwa asiwepo kwenye msiba, hatakiwi kuhudhuria msiba huu, mwambieni aondoke. Ndio akafukuzwa pale. Baada ya kufukuzwa, jeneza likatolewa, watu wakaenda wakazika. Kwa hiyo watu wana historia nayo kwamba akikwambia kwamba wewe nitakutungua siku fulani, anasema nakutungua. Kwa hiyo aliponiambia sasa na mimi kwamba siku fulani nakutungua, kama itafika hujaondoka hapa. Mimi kwanza siku hiyo nimeambiwa, siku ilikuwa ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa ikawa hutuba ni yake. Nilimchapa radi ya nguvu kwenye hutuba na kumueleza kwamba wewe hautaweza kuniondoa, huna uwezo huo. Ukija kwa ngumi huwezi kuniondoa. Ukija kiserikali huwezi kuniondoa. Ukija hata kivinginevyo huwezi kuniondoa. Hiyo kivinginevyo huko sasa. Baadaye nikawa nasikia nalalamika, oh, natuma vitu vyangu vinaenda vinapotelea huko, hata kuniletea taarifa vimeshindwa, hakuna, vinapotelea huko huko. Huyu jamaa atakuwa ni mchawi sana huyu. Lakini wakawa wanafanya sihiri kubwa na kushirikiana na wachawi wengine. Na unapokuwa na familia unatakiwa kujilinda wewe na kuilinda na familia yako vile vile. Wakishindwa kwako wewe, wanaweza wakamuumiza mke, wanaweza wakaumiza watoto. Alimuhimu ni kwamba upate kitu cha kushughulisha. Kwa hiyo tukawa tunapambana, fanya adhkari, linda familia yangu na nini. Mwisho wa yote wakawa wameweka mashaitani kwenye nyumba ambayo nilikuwa ninakaa kwa juu yake kidogo. Unajua kule ni mlimani kidogo. Wamekwenda wakaweka majini kwenye nguzo ya umeme. Basi wakaweka pale, yanapulizia masihiri, yanakuja nyumbani. Baadaye naona watu mbona hata siwaelewi elewi hapa nyumbani, watu siwaelewi elewi, hii hali namna gani hii? Lakini unapowasomea mbona wako sawa, hakuna tatizo. Sasa siku moja nikawa nasomea sheitani mahala. Ikabidi nimuulize yule sheitani, baada ya kumsomea amepanda, namuuliza, bibi, pale nyumbani kwangu, hebu angalia kuna wako pale, alafu wanapulizia uchawi unaenda nyumbani. Wako wangapi? Kama watano hivi wamewekwa pale. Kaambia nenda ukaniitie. Akaenda kawaita wakaja. Sasa nyinyi mlikuwa wapi bwana? Mbona tuko pale juu kwenye nguzo ya umeme hapo kwenye. Mnafanyaje? Ambia tumepewa kazi tunapuliza tu uchawi unakuja huko nyumbani, si unaona pale nyumbani hata hali ya hewa sio nzuri. Ndio nyinyi mnafanya kazi hii? Anasema ndio sisi. Sasa mngekuja, ambia pale hapaingiliki, tunashindwa kuja. Kwa hiyo tunasukumia uchawi kwa mbali. Kaambia acheni bwana, kazi mnayoifanya ni mbaya, nikalingania pale na nini. Mbia nendeni mkatoe uchawi na muondoke hapo. Kaenda wakatole uchawi wakaondoka zao na yale madhara yakawa yamekwisha. Kwa hiyo ninacho kikusudia ni kwamba kwenye dawa unatakiwa uwe kweli ni mtu wa dawa na ni mtu wa suna kweli, uishi kisuna. La sivyo mzee, washirikina hawa hawapendi kugusa hizo shiriki zao. Hawapendi kabisa. Sijui mnanielewa. Kwa kumalizia, wa illa, na kama si hivyo, fa innahum laisu ala shay'in, wao hawana chochote, fayajibu tambihi lihadha, ni wajibu kuchukua tambihi kutokana na hilo kwamba anna Allah la yarda, Allah haridhii, an yushraka ma'ahu, kushirikishwa pamoja na yeye, fi ibadatihi, katika ibada zake, ahadun, na yeyote, kaina man kana, yeyote vyovyote vile awavyo. La yarda subhanahu, haridhii Allah subhanahu wa ta'ala, bimusharakati ahadin, kushirikishwa na yeyote, mahama kana, vyovyote vile atakavyokuwa. Lialla yaqula ahadun, asije akasema yeyote, ana attakhidhu min alawliyai salihina, mimi bana Nimejifanyia mawalii wale ambao ni wema, watayibina shufaa, na wale ambao ni wazuri nimefanya kwamba wao ndio waombezi wangu. Ana la aabudu al-asnama, mimi bwana siabudu masanamu. Mshirikina ni yule ambaye anaabudu masanamu, mimi siabudu sanamu. Wal awthan bimaana wahid, kama huwa fil jahiliya, kama ilivyokuwa wakati wa ujinga. Ana attakhidhu haulai shufaa, mimi nimewafanya hawa kuwa ni waombezi wangu. Fanaqulu lahu, tunasema kumwambia mtu wa namna hiyo, hadhihi maqalatul jahiliya, hayo ni maneno ya kijinga. Wakati wa ujinga watu walikuwa wanasema maneno hayo. Ittakhadhuhum shufaa inda Allah, walijifanyia wao waombezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum salihun, kwa sababu hao ni watu wema, wa auliya, nani mawali, min auliya illahi, miongoni mwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yarda bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala haridhii mambo hayo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.